Habari, naitwa Dr. Mahaba. Leo nimekusogezea mtombo hivi mpenzi mpya mpaka kuma iwe nyekundu. Tazama. Demu mpya unatakiwa mtombe vizuri au mtombe kwa utundu huu ambao nimekusogezea ili kuma iwe nyekundu na demu akuheshimu kabisa. Kabla ya kuendelea, soma tangazo hili kwa wale waliopo katika ndoa ama mahusiano. Habari, unaweza kujipatia huduma hizi ili kurudisha heshima nyumbani na afya yako. Namba moja, jipatie huduma, jipatie Daima Kileleni Tea kusaidia kuondoa tatizo la upungufu wa nguvu za kiume na upungufu wa nguvu za kike kwa shilingi 7,000 tu. Kupata huduma ya video za staili za mapenzi pamoja na maandalizi ili kufikishana kileleni shilingi 2,500 tu. Kupata huduma ya simulizi za chumbezi zitakazokusaidia kujifunza utundu wote wa kitandani ambao utanusuru ndoa yako pamoja na mahusiano yako ni shilingi 2,000 tu. Nitumie ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736, au kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713728736. Utaweza kujipatia huduma hii ambayo itaweza kukusaidia wewe uliopo katika mahusiano au wewe uliopo katika ndoa kurejesha furaha ambayo imepotea katika ndoa yako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kupata hizi huduma. Ni vizuri pia kupata huduma ya Daima Kileleni Tea ili uweze kufurahia zaidi. Jambo la kwanza ili kuweza kufanya demu wako mpya wa kuma iwe nyekundu, jambo la kwanza kabisa unalotakiwa kufanya ni kunyonya kisimi kwa utundu mpaka hajikojolee. Ni vizuri kutambua kwamba mwanamke ambaye ni demu mpya alafu unashiriki naye tendo la ndoa, jambo la msingi au jambo la kwanza kuanza nalo ni kunyonya kisimi kwa utundu mpaka demu aweze kujikojolea kutokana na utaa au utundu ambao atakuwa unaupata. Kwa jinsi utakavyokuwa unatumia ulimi wako kunyonya kisimi, utamfanya mwanamke au yule demu wako mpya aweze kukojoa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba unapofanya hivyo basi utafanya mwanamke aweze kujikojolea kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata au kutokana na utundu ambao utakuwa unampa kutokana na kunyonya kisimi chake. Namba mbili, buruza ubao kwenye kisimi mpaka uone sauti inakatakata. Utundu wa pili, kama unataka kumpiga demu au kama ni demu wako ni mpya, basi ni vizuri zaidi kuburuza ubao kwenye kisimi mpaka uone sauti ya demu wako huyo mpya, sauti. Hakika unapoburuza ubao kwenye kisimi cha demu wako huyo mpya, lazima tu aweze kukojoa na aweze kulia kwa utamu kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata, na sauti itakatakata kabisa. Atakuwa anazungumza maneno ambayo hayaeleweki. Kwa hiyo ni mbinu ambayo inakupatia kama ni demu wako mpya unatakiwa kufanya hivyo. Demu wako aweze kupagawa kutokana na raha au kutokana na utundu ambao atakuwa anaupata kwa jinsi ambavyo utakuwa unaburuza ubao kwenye kisimi chake. Hivyo basi demu sauti yake itakuwa inakatakata. Jambo la tatu, buruza ubao kwenye matako mpaka uone anatetemeka. Jambo la tatu ni kwamba unashika ubao wako unaburuza kwenye matako, utaona demu wako anaanza kutetemeka kutokana na raha au kutokana na msisimko ambao atakuwa anaupata kwa jinsi ambavyo utakuwa unaburuza ubao kwenye makalio yake. Kutangazo, jipatie video za staili za mapenzi ili kunusuru ndoa yako ama mahusiano yako, na pia utapata huduma ya ushauri. Cheki WhatsApp kuna namba 0713728736, au kama upo nje ya Tanzania basi utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia huduma ambayo itakuwa inakusaidia wewe uliopo katika ndoa. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuweza kutambua kwamba ni kuburuza ubao kwenye makalio hadi uone anaanza kutetemeka huyo demu wako mpya, hakika utaheshimika sana. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuweza kufanya utundu huu ili demu wako mpya aweze kukuheshimu na kusema wewe ni mwanaume anayejua mapenzi. So unakuwa yani demu wako ndo mpya alafu unaanza kubungaa macho. Jambo la nne, ingiza ubao ukiwa unalenga G-spot mpaka uikune vizuri. Hakikisha hili jambo ni la muhimu sana. Unalenga G-spot kwa kuingiza ubao. Hakikisha mpaka unaikuna vilivyo. Unapoingiza ubao unaikuna G-spot mpaka demu wako uone anapagawa kutokana na utamu ambao atakuwa anaupata huyo demu wako mpya, na atakuheshimu kabisa kabisa. Kwa hiyo utaona na kusifia kwamba unamzidi yule mpenzi wako ambao wa zamani hajui mapenzi, ni kutokana na jinsi ambavyo utakuwa umemkuna. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuweza kufahamu utundu ambao nimekupatia kabisa. Hatua za kujisajili katika channel hii, fuata taratibu, bofya neno subscribe na kisha ruhusu kengele, weka comment ulichojifunza kwenye video hii, bofya neno share na like kama unahitaji.
Kupata video za mapenzi haraka ni cheki, tuma ujumbe WhatsApp wakubwa tu. Kuna namba ya WhatsApp 0713728736. Kumbuka, hakikisha umebofya neno subscribe ndio utapata video za kutombana. Asante kwa kunisikiliza, lakini jambo la msingi ni kuweza kujifunza utundu ili uweze kumfurahisha mpenzi wako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kubofya neno subscribe katika chaneli hii ili uweze kujifunza nami Dr.